Ni wingu la jivu ambalo limetatiza safari za wengi duniani, na huku biashara za wengi zikiathirika, familia moja humu nchini ilikuwa inaathirika vingine.
2, 3. Okay.
Kila sekunde ambayo Penuel Ongwae anapata na mwanao miaka 4 Curtis, tabasamu inamjaa. Ni tabasamu ambayo hakuwa nayo kwa takriban siku 3 ambazo Curtis alikuwa ametekwa nyara na mfanyikazi wao ambaye aliachiwa jukumu la kuwalinda Curtis na ndugu yake Austin wakati wazazi wake walipokuwa wamesafiri kwa biashara za nchi za ng'ambo.
Alikuja tu akasema kaa jokes. Akasema, askari, mimi nimeamka sijaona mtu kwa nyumba. Na nimepata nyumba iko disorganized.
Ni habari hiyo iliyopelekea wakazi wa mtaa wa Nyayo eneo la Embakasi kugundua kwamba kijana Curtis alikuwa ametoweka.
Aliamka 6 kama hakuna mtu kwa nyumba. Kutafuta tafuta hakuna mtu. But yeye hakukuja saa hiyo, alikuja 9. Tukamwambia sasa ulikuwa unafanya nini kwa nyumba? Ati tu nilikuwa tunatafuta brother yangu.
Mfanyikazi huyo ambaye alikuwa ameajiriwa kwa siku 4 tu kabla ya kutoweka kwa Curtis akachukua nafasi hiyo kuwaibia waajiri wake, sio mali tu bali pia mwanao mchanga, akitumia kigezo kwamba Curtis alikuwa mgonjwa na hivyo kumuita dereva wa teksi ili amsafirishe hadi hospitalini.
He was told that there's a sick child who may need attention.
Wazaziwe Curtis wakaarifiwa, lakini ni babake tu aliyeweza kurudi nchini, kwani mamake ambaye anafanya kazi na shirika la ndege la Kenya Airways bado amekwama nchini Uingereza kufuatia mlipuko wa volkano uliotatiza safari za ndege huko Iceland. Na mara tu alipowasili,
So it's true what we
Yes, what you heard is true. The child's been taken by the nanny.
majirani na marafiki wakafurika nyumbani kwake.
I pray we find him and we make things better.
His regular place.
Na sasa siku moja baada ya maafisa wa polisi kumpata mwanawe katika eneo la Kayole ambapo mfanyikazi wao alikuwa amemficha huku akiitisha ada ya shilingi 150,000 iwapo wazazi wa Curtis wangetaka kumuona mwanao hai.
Mr. Penuel, we are holding Curtis, your son, and the maid. Give us 150,000 shillings, or by tomorrow noon, your son will be taken out of the country.
Lakini sasa tabasamu yake imerejea.
And he hugged me and he kissed me, and he talked. He talked. And he asked me about his bike.
Na tangu kurejea kwake raha yake imekuwa ni baiskeli yake. Na huku wengine wakisherehekea kurejea kwake, mamake anasalia Uingereza asiweze kusaidia kwa vyovyote vile kutatua masaibu yaliyoikumba familia yake. Hata hivyo, huku wakisherehekea, lisiloeleweka ni vipi wazazi wote wawili wakasafiri nchi za ng'ambo na kuwawacha wanao na mfanyikazi ambaye hawakumjua vyema baada ya kuishi naye kwa siku 4 tu.
It was a bad call. It was a bad judgment that we made. Half the friends, more than half the friends who have been coming here to my home to encourage me, okay, more than half of them have taken girls from bureaus with similar references to what I have.
Ni kosa linalotendwa na wengi. Licha ya ongezeko la utekaji nyara, wazazi wengi bado hawajitilia maanani usalama wa watoto wao. Watekaji nyara sasa wakitumia mbinu hii kutekeleza uhalifu wao. La muhimu hata hivyo ni juhudi za maafisa wa polisi kukabiliana na ongezeko hili la visa vya utekaji nyara. Esther Kahumbi, KTN Leo.